Okay, leo niko mtaani ninafanya yangu na ninafurahi ninapokutana na wakina mama au wanawake ambao wanajituma na kutunza familia zao na kutunza watoto wao na kusomesha na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kazi ambazo wanawake wanafanya na zinavutia, na hii ni moja ya kazi ambayo nimekutana nayo mwanamke mwenzetu anafanya, ikanivutia nikatamani kuja kuongea naye. Ni mwanamke ambaye anafanya biashara nzuri sana ya maua na yuko mjini kati, sehemu moja inajulikana Mwanza kama Clinic, ambayo inatizamana na jengo jipya la Benki Kuu. Niko naye, niko kwenye gadeni yake, kuna maua mazuri sana. Maua yake mengine anatoa mpaka nje ya nchi, mengine anatoa Dar es Salaam, mengine aliniambia anatoa Arusha. Lakini nilichompenda ni kitu kimoja, ni mbunifu na upangaji wake wa maua unavutia pia, lakini kikubwa zaidi anayajua majina maua yote pamoja na miti yote aliyonayo, na anakwambia hivi, hii ndio biashara yake na ana biashara kama hizi zaidi ya mbili. Kwa nayo anajulikana kwa jina maarufu kama Mama Pendo. Kwambia niko sehemu moja nzuri na niko na mdau hapa ambaye anafanya, yani ni kama urembo, kwa sababu maua siku zote ni urembo, na unajua ukiwa na nyumba yako nzuri kinachosababisha ipendeze zaidi ni maua. Ukiangalia kwenye mahoteli mengi makubwa mazuri, kinachosababisha papendeze ni maua. Kwa hiyo na maua siku zote ambayo ni fresh ni bora kuliko artificial, yani ni bora kuliko maua ambayo ni ya karatasi, vitambaa na whatever. My dear, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Hongera. Hebu tuambie majina yako alafu na historia ya hii kazi kwa kifupi.
Kwa kifupi mimi naitwa Violet au Upendo Flower.
Upendo Flower.
Ndiyo.
Okay, haya niambie.
Mimi ni mjasiriamali wa maua na maua haya nayapenda sana kwanza kabla ya kitu kingine chochote kile. Na kabla ya kufanya shughuli yangu hii, nimehitimu elimu yangu ya form 4, nikamaliza nikaenda chuo. Baada ya hapo nikapenda tu kujiajiri mimi mwenyewe. Na pia na design kwenye mahoteli, kwenye majumba ya watu.
Unaenda unamdesignia mtu kwenye hoteli yake.
Naenda namfanyia hata service zake maua yake kama yamekuwa yamekaa vibaya vile, unaenda na tifulia tifulia natengeneza vizuri.
Na kama mtu amejenga nyumba yake kwa labda anataka kutengeneza garden yake kumpangilia maua.
Pia tunafanya shughuli hiyo.
Na una garden ngapi?
Na garden mbili.
Una garden mbili.
Ndio.
Okay, kwa hapa Mwanza.
Kwa hapa Mwanza.
Na nje ya Mwanza
Nje ya Mwanza hapa bado sijaanzisha.
bado hujaanzisha.
Ndio. Lakini tuna matawi ambao wanatutegemea sisi huku tuwasupply maua.
Okay. Walioko nje ya Mwanza.
Wale nje ya Mwanza.
Kwa hiyo wewe unauza maua jumla na rejareja?
Nauza jumla na rejareja ndio.
Aha. Hongera sana Mama Pendo, si ndio?
Asante sana. Ndio, asante sana.
Na ninaona maua yako una maua tofauti na garden nyingine. Wewe maua yako unapata wapi?
Ndio. Maua yangu kwa ujumla asilimia kubwa tunatoa Arusha, mengine tunafuata Nairobi na mengine tunaotesha sisi wenyewe hapa.
Na unakutana na changamoto gani?
Changamoto tunazozipata sana sana ni katika usafirishaji tu. Ndio tunapata changamoto. Naweza nikabeba mzigo wangu huu wa maua ili niweze kufikisha Mwanza na nimetoka nao kwa mfano Arusha, lazima napata changamoto kwenye magari. Siwezi kubeba na udongo wangu wote hivi. Kwa hiyo inanibidi nichukue vifungashio vingine tofauti. Nafungasha, nafika navyo.
Lakini hayafi.
Light hayafi. Ila yanafika yamedhoofika kidogo. Lakini light kama tungekuwa tuna vyombo vya kusafirishia flowers, inafika liko fresh kabisa, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Lakini pia kuna maua ambayo hayakubali udongo wa Mwanza.
Ndio, yapo.
Ni maua gani?
Kuna baadhi ya maua unaweza ukayatoa kwenye hali ya hewa ya baridi kule Arusha kwa mfano au Nairobi, ukayaleta hapa yasifanye vizuri. Ni kwa mfano hizi unaona azalea. Unaona hili ni ua linaitwa azalea.
Asante Azalea. Azalea si ni jina la mtu jamani? Ehe, Azalea ina nini?
Azalea hii ukiikuta yenyewe kabisa ipo katika hali ya hewa nzuri, inakuwa imejaa flower kama ni pinki pinki tupu. Sasa hapa imefika hapa inapukutisha. Kwa maana imepukutisha majani yote na maua mpaka tena inachukua muda mpaka izoee hali ya hewa ya hapa ndio itatoa sasa, itafanya vizuri. Kwa maana hiyo inachukua muda.
Hii umetoa Nairobi au Arusha?
Hii nimetoa Moshi.
Moshi. Kule kwetu Mrenyi.
Yes.
Karibu na Marangu aisee.
Kabisa.
Aha. Hizi kule Marangu zinakuwa basi vizuri maana kuna baridi sana pale.
Vizuri sana.
Okay, ehe.
Lakini kuna kitu ambacho ninatamani pia na nikuulize. Kwanza hongera. Lakini pia ni vigumu kujua kila ua linaitwa nini, lina kazi gani.
Asante sana.
Manake kama miti nasikia kuna miti ambayo ni mapanga uzazi, mengine anaitwa baba anatangulia kufa.
Au lina sifa gani?
Yaani kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye maua pia.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mfano tu tukianzia maua haya yaliyoko mbele yako hapa, yana majina gani na yanafaa sehemu gani?
Kwa mfano hapa tukianza na hapa, hii inaitwa Anthurium.
Ngoja nimbebe Antulia.
Huyu ni Anthurium dwarf.
Antulian?
Dwarf.
Ehe, anawekwa wapi huyu?
Yaani huyu anawekwa sehemu ya kimvuli.
Ah.
Anastahili sehemu ambayo ina kimvuli.
Aha.
Ukibeba huyu ukampeleka sehemu ya jua kali, ina maana atadhoofika tayari.
Ah.
Anapendeza zaidi sehemu ya kimvuli.
Au ndani eh?
Kwa hiyo unaweza ukaweka ndani au kwenye varanda ambayo ina upepo uliotulia vizuri.
Aha.
Ndio.
Anani?
Anthurium.
Antulian.
Yes.
Ehe. Haya, nimeharibu.
Imekaa vibaya?
Nimeharibu jani hapa.
Sorry.
Okay, ehe, na huyu ndio huyo huyo.
Wote hawa unaoona hapa ni jamii ya Anthurium, wana rangi tofauti.
Rangi tofauti. Na huyo
Huyu na yeye anafaa sana ndani, ni ua ambalo linastahimili sehemu ya kimvuli.
ni kama ile.
Ni kama hilo.
Ehe.
Ukimweka kwenye jua analeta kala tofauti.
Ah.
Kwa hiyo mteja anapokuja kuchukua ua kama ua, lazima umshauri na umpe maelekezo, ili ni ua la ndani, ili la nje, ili la ndani.
Kama mimi hilo ninalo na nilikuwa nimeweka nje, kwa nilikuwa sijui.
Ndio, kwa hiyo nakushauri kuanzia leo ukalitoa uliweke sehemu yenye kimvuli.
Haya, nikitoka kwa Antulian hapa na huyu hapa.
Huyu hapa juu.
Huyo.
Huyu hapa juu ni feni.
Ah.
Hii feni inaweza kukaa sehemu yoyote. Inaweza kukaa hata kwenye kimvuli, hata kwenye jua anaishi. Na ni feni ambayo tunaita feni kigodoro, kwa sababu ikijaa hivi inakuwa kama sponge.
Ah. Ah.
Unaona majani yake yalivyo?
Kuna zile feni nyingine zile ambayo nimeiona ile pale moja ile.
Kuna feni nyingine zile, ile pale iko tofauti na hiyo.
Okay. Ehe. Lingine tena lenye jina hakuna Flora?
Lingine hamna flora, bali kuna ua fulani unaliona hili.
Eh.
Hii tunaliita kucha.
Mhm.
Tunaita kucha kwa sababu ya leaves zake, unaziona zilivyo?
Kucha.
Kucha.
Aha.
Ukucha wako kabisa ule ulivyo.
Eh.
Unaona jinsi ulivyo?
Aha.
Unaweza ukaupaka rangi na ukapendeza. Basi na hili ua limekaa kama kucha, design ya kucha vile.
Na hii mbegu mnatoa wapi?
Hizi mbegu tunatoa Moshi.
Moshi. Moshi noma jamani. Moshi noma. Ehe, na hilo hilo.
Hii ni Moshi. Hii ni jamii ya feni.
Ehe.
Hii ni jamii ya feni. Lakini feni hii tunaitoa pia pembezoni mwa milima na mito.
Moshi.
Moshi.
Ah, ehe.
Ukishika hii ni kama plastiki, hebu gusa uone.
Ah, ni kama artificial kabisa.
Kama artificial kabisa.
Ni jani.
Ni jani hili.
Inakaa ndani pia.
Hii unaweza ukaiweka sehemu ya mapokezi kama reception.
Haifi ovyo.
Haiwezi kufa ovyo. Unaona jinsi ilivyo plastiki yake.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Aende pole pole. Chomoa kamera sema.
Unaona huo mti hapo? Tumeupanda, si tumeupanda kama kimvuli. Umeona?
Huu hapa.
Huo tumeupanda huo.
Ehe.
Unaona huo mti? Huo mti unaitwa panga uzazi. Huo hapo unaitwa panga uzazi ndio.
Huu. Ehe.
Huu mti ni mzuri kwa kimvuli, unapendeza kwa kweli. Lakini unakuta kwamba jamii zetu sasa hivi ukitaka kupanda huu mti anakuambia lazima utatanguliza mtu kufariki.
Ah, unatanguliza mtu kufariki. Kwa nini wanasema unatanguliza baba, sio mama?
Wanavyodai.
Kwa nini?
Kwa kweli sijajua.
Na kwa nini ni panga uzazi?
Sijajua.
Inapanga watoto?
Ni panga uzazi kwa sababu jinsi tunavyoona hapo ulipo, unaona imepanga hapo sehemu ya kwanza, inaenda juu sasa nafasi tena inapanga tena inaenda.
Eh. Aha.
Hivyo hivyo inaenda inaenda kwa kujichanua chanua hivyo. Ndio maana tunaita panga mzuri.
Lakini mbona ni mti mzuri, kwa nini wameutia laana mbaya hivi?
Wanadai hata kwenye Biblia ipo kuna sehemu imeandikwa hivyo kwamba huo mti panga uzazi una laana fulani.
Huu mti una laana. Huu ni Delila eh?
Huu ni Delila huu.
Huu mti ni Delila huu. Na
Unaitwa kwa kizungu wanaoita kitaalamu Terminalia.
Terminalia.
Yes.
Huu akapange kule Ulaya ambako sisi hatupajui. Na hili ni ua pia. Nimeona huu mti ni mzuri sana.
Huu mti sio ua.
Eh.
Huu mti ni sungwi. Unaifahamu sungwi?
Ila ya kula.
Yale matunda yale.
Eh, eh.
Basi ndio huo.
Aha. Okay, kuna miti mingine ambayo ukipanda inawahi kuota na inawahi kuweka kivuli. Ni miti gani?
Miti ambayo ukipanda inawahi kukua na kuleta kivuli. Mfano ni mti huu hapa, unauona huu?
Ambao mkubwa wake ni upi?
Huu tunauita Vodafasta.
Voda. Hey.
Vodafasta.
Haya, asante.
Tusipoita
Tigo Faster, Airtel Faster, Halomane Faster.
hii ni Vodafasta. Ehe, hii tunaita Vodafasta kwa sababu inakuwa haraka sana.
Okay.
Ni miti ya kimvuli. Lakini jina lake, jina halisi ni haradani.
Ni upi kati ya hii aliyoko hapa? Haradani.
Mti mkubwa huu hapo.
Na huo kama unavyoona una miaka mingapi?
Huo una miezi 6 tu.
Ah, kweli unakuwa haraka.
Unakuwa haraka sana.
Okay.
Ndio.
Hongera sana mami. Na hili linaitwaje?
Hii ni tunaita Kiswahili ulimi wa mama mkwe. Usipoita
Jamani, uangalieni vizuri huu. Unaitwa ulimi wa mama mkwe.
wa mama mkwe.
Unachonga sana huu.
Huu ulimi wa mama mkwe au unaweza ukauita ni cactus.
Cactus.
Cactus Kwa kitamu, au jina lingine zaidi tunaita
Okay. Yaani una majina mengi kwa kifupi.
una majina mengi kwa kifupi yani.
Hongera sana.
Lakini una faida sana.
Okay.
Faida yake kubwa ya kwanza, ili ua ukilipanda ndani, unapopumua, wewe unapumua unatoa hewa chafu. Basi hii inapokea. Alafu yenyewe inatoa hewa safi.
Ah. Mbaya. Inatoa safi, unavuta wewe.
Safi, unavuta wewe. Kwa maana tunawashauri wateja wetu wote wahakikishe majumbani mwao
Unavuta wewe. Huu mti upo.
wapande ili ua.
Ah. Mama mkwe jamani, apandwe kwenye nyumba yako. Ah, na kweli ila mama mkwe huwa saa nyingine ni mzuri kama hivyo, anavuta hewa ile chafu, alafu anakupa.
Kama hivyo anavuta na
Kwa hiyo mama mkwe hana shida.
hana shida.
Hana shida. Wakati nakuja hapa nilimuuliza Mama Pendo, yaani kuna maua variety nyingi hapa kwa clinic.
Fulolele, fulole.
Nikamuuliza kuna ua moja nililiona zuri sana nikalipenda. Nikamuuliza ili ua bei gani? Bei aliyonitajia kiukweli ilinishtua kidogo. Kwa nini hilo ua lina bei kubwa Mama Pendo?
Ili ua lina bei kubwa kwa sababu ni ua ambalo kwanza kabisa lina mvuto. Pili, katika kulizalisha ili ua linachukua muda mrefu sana mpaka lifikie hatua hii. Kwa maana hiyo kama hapo lina miezi 6.
Hapo lina umri gani?
Na katika miezi 6 hiyo bado haijatolea hata mbegu bado. Kwa maana hiyo mpaka ije litoe mbegu, ina maana lazima itakuwa limenikosti na mimi nimelimwagilizia maji, nimeweka mbolea, nimeweka udongo wa kutosha, na jinsi lilivyokaa tu lazima taliuza bei ghali.
Ah. Linaitwa nini?
Linaitwa Floreledendrom.
Philodendron. Jamani nitakuja kutamka vitu vya ajabu.
Floreledendrom.
Hivyo hivyo linaitwa flore huko mwanzo, huko mwisho mimi siwezi kutamka lendrum.
Lendrom. Yes.
Ah, linatoka wapi lenyewe?
Asili yake kubwa hii Moshi. Tumetoa Moshi.
Moshi. Yaani maua mazuri yote ni Moshi.
Asilimia kubwa maua mazuri tumetoa Moshi.
Yaani Moshi kwanza, mengine yanafuata.
Moshi.
Okay, tumalizie malizie kidogo hapa.
Sawa.
Mama Pendo, hilo ua hilo unalochukua lina sifa gani?
Be. Sifa kubwa ya hii ua, kwanza kabisa jina lake linaitwa ni cactus. Ni jamii ya cactus. Hili ua ukiwa nalo nyumbani kwako, kama mkaa hamna maelewano ndani, yani kama kuna kelele kelele nini, lazima hili ua haliwezi kustawi, haliwezi kustawi. Kwa hiyo ni ua ambalo linapenda amani. Na asilimia kubwa ya maua mengi yanapenda amani, hayapendi kelele.
Kumbe maua yanasikiaga.
Yanasikia, yanasikia hata kama nafika mimi humu wakati nafanya service ya maua yangu, kama ua naliweka ovyo ovyo, nalishikashika vibaya, haliwezi kustawi. Lakini kama anakuja
Kwa hiyo wakati mwingine unaongea nayo. Wacha.
wakati mwingine unakuja unashika ua, unaling'olea vizuri, unaitolea uchafu, unapolifurahia, unalishika vizuri na yenyewe inafurahi.
Unavyo smile na lenyewe. Okay. Jamani, tumeongea na Mama Pendo ambaye ana garden yake yenye maua mazuri sana, maua ambayo ukienda sehemu nyingi Mwanza huwezi kuyapata, lakini kuna ua moja ambalo nililipenda sana. Hili ua nililipenda kweli, lakini yeye mwenyewe aliniambia kwanza haliuzi kwa sababu halijatoa mbegu, na akanambia akitaka kuliuza litakuwa na bei kubwa sana. Linaitwa nini hili ua?
Ili ua ni jamii ya Anthurium.
Anthurium.
Yes.
Na linapatikana wapi?
Ili ua kwa kweli mimi nilitoa Nairobi.
Hilo umetoa Nairobi.
Nikuja nao kutoka Nairobi likiwa dogo tu kama mbegu. Nimeenda nimelikuza hapa. Hapa sasa hivi ina kama mwaka. Na bado mwaka mzima halijatoa hata mbegu.
Mwaka mzima. Hilo ua hilo litakuwa na nini hilo? Wale watu ambao wapati watoto wanaitwa nini?
Wagumba.
Wagumba. Hilo ua litakuwa ligumba hilo.
Hapana, litazaa tu, haijafika umri wake.
Niwaambie kitu kwamba hapa kuna maua mengi sana, lakini kama uko Mwanza, kama uko kanda ya Ziwa, Popote ulipo, mpigie simu Mama Pendo akusaidie kudesign hoteli yako, akusaidie kudesign nyumba yako. Lakini pia kama uko Mwanza, fika kwenye garden yake hapa clinic au kule Nyakato uweze kupata maua zaidi. Atuambie namba yake ya simu ili aweze kufanya biashara na wewe unayemtizama. Huyu ni mwanamke mwenzangu jamani, anashughulika na kazi ambayo ni kama ya jamii vile vile. Sababu mimi nilifika hapa akaniambia nafanya kazi nzuri ya watoto, akaniambia nichague maua matano bure. Yale maua matano na mimi fadhila yangu nimefunga kazi zangu, nimekuja hapa kufanya naye program ambayo na mimi niweze kumsogeza. Mpigie simu ili aweze kukuhudumia. Namba yako Mama Pendo?
Napatikana kwa namba ya simu 0784 60 10 18 Airtel. Voda napatikana kwa namba 0769 61 58 78. Karibuni sana, tunapatikana kanda ya Ziwa.
Basi mpigie simu ufanye naye biashara. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, niko kati kati ya maua na leo siondoki bure huko.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.